Lamine Yamal MOTM. Hi guys, natumaini mko vizuri. Mi kwa upande wangu niko salama guys, nashukuru Mwenyezi Mungu. Yep, na leo tumerudi katika hii video mpya. Mnajua kama mechi zimeweza kurudi huku EPL, huku nchini Hispania La Liga wanacheza, huku Alemania pote wamerudi uwanjani guys, na nimerudi kwa hii video baada ya kipindi kirefu, tuzungumzie hii weekend imekuwaje, yani ni maono yangu kwenye mechi. Tunarudi kwanza kwenye hii timu ya Barcelona, mechi ya kwanza ambayo ilikutanisha Barcelona na timu ya Mallorca guys, mechi ambayo imeisha mabao 3-0 kwa faida ya timu ya FC Barcelona, na mabao hayo yameweza kufungwa na wachezaji watatu tofauti, ambapo Raphinha kama Raphinha aliweza kufunga bao la kwanza guys, na bila kuchelewa sana guys, bao la pili liliweza kuingia na Lamine Yamal akaweza kujipatia goli la tatu na machi ikawa imemalizika mabao 3-0. Yeah guys, yani wafungaji hapo ni Raphinha, Ferran Torres na Lamine Yamal. Yeah, mechi ambavyo hivyo kuja kuisha. Kama kuna tizama machi sio ambavyo kila mtu alikuwa anatarajia eti machi itaisha, kwa watu ambao walikuwa wanaifuatilia live, yeah. Maana Barcelona iliweza kushinda bao mbili. Baada ya kushinda bao mbili, hii timu ya RCD Mallorca ikaweza kukilamba, yani imeatimba ikapewa kadi nyekundu mbili. Ya hapo watu wakasema mambo yanaenda kubadilika, hii Mallorca inaenda kula kama bao 10. Ila guys, first half imekuja kumalizika bado mabao ni 2-0. Na hata kama hii Mallorca imeweza kupata kadi nyekundu kwenye dakika kama ya 30, ilikuwa ni kadi nyekundu mbili tayari zishaonyeshwa kwa hii timu ya RCD Mallorca. Yeah guys, na mechi ikakuja kumalizika mabao 3-0. Mimi ninachotaka kuzungumzia huyu muda mrefu, yani Barcelona imeweza kucheza kama dakika ni halfu nzima, yani kuanzia dakika ya 30 kufikia dakika ya 90 mpaka kwenye mida ya nyongezo ile, yani Barcelona haijaweza kuingiza bao kwenye timu ambayo ina kadi nyekundu mbili. Yeah guys, cha kwanza congratulations kwa CD Mallorca kwa kuweza ku maintain cage, ku maintain bao lao lisije likauzuliwa na hawa wachezaji wa Barcelona. Yeah guys, na cha pili nataka kuzungumzia hapa, kwa nini Barcelona haikuweza kufunga? Kwa nini Barcelona haikuweza kufunga watu ambao wana red card mbili, kadi nyekundu mbili kwenye dakika zaidi ya 40 na zaidi ya 50 kwanza hawakuweza kupata bao. Yeah guys, Ronald Araujo, mpende msipende, Ronald Araujo huyu mchezaji sijui ni maoni yangu, ila mimi kwa navyoona hafai kucheza Barcelona. Huyu Ronald Araujo aliweza ku affect aje Barcelona siwezi kufunga? Ni hivi, Araujo tulimwona tangu machi inaanza alikuwa kuna namna anacheza na hawa ma forward wa Mallorca, yani yeye anatia nguvu nyingi sana, yani kila mpira ukija yeye Araujo ana expose mwili wake, ila ana expose vibaya, anafanya makosa mengi sana, yani kwa anafanya makosa mengi sana. Sasa Flick akaona isiwe mtihani, akamwambia huyu Pedri Gonzalez na De Jong warudie nyuma, yani wawe kama namba 6 wawili, Pedri na De Jong wachezee nyuma ya Araujo kidogo, ili Araujo asiwe anaelemewa sana Na hawa maforward wa Mallorca, yani asaidiwe huyu Araujo, yani apunguze makosa, asije akapewa makadi mengi, asije akapewa kadi ya njano, baada ya hapo apewe hata kadi nyekundu. Yani Pedri alitoka kule mbele akarudi huku nyuma na De Jong wakakuwa karibu sana ya Araujo ili wamsaidia asielemewi, apunguze makosa. Yeah guys, na kingine Araujo kuna gisi ana panic, kuna jinsi ana panic akiwa na mpira. Sasa Flick ameweza kuambia warudi ili waweze kuleta kanafuu fulani ili Araujo akipata mpira asihangaike, yani apate mtu wa karibu wa kupatia mpira. Yani anapata mpira, Pedri yuko hapa, anampatia pasi, Pedri anaangalia cha kufanya nini. Ya, na hiyo ilikuja ku affect ma forward wa Barcelona. Kwa nini? Pedri, De Jong wako nyuma sana, yani ilikuwa inawabidi hawa hawa wakina Lamine Yamal, Raphinha na huu Ferran Torres, iliwabidi wenyewe peke warudi nyuma kwa sababu Pedri alikuwa nyuma sana, Pedri alikuwa nyuma. Yeah. Fermin Lopez alikuwa shatoka kipindi cha pili, kwa ni Dani Olmo. Hata Dani Olmo ilimsumbua sana namba 10 kwa sababu ilikuwa ni kama namba 10 ilikuwa wanacheza sisi mbili na namba 10 mmoja, yani namba 6 wawili na namba 10 mmoja. Yeah. Na ukiweza kutizama unaona kama vitu vikuja kuharibika sana kabla ya huyu Pedri kurudi nyuma, vitu vilikuwa vizuri, ila nyuma ya Pedri kurudi nyuma ya vitu vikuja kuharibika guys. Ya, na tusikawie sana, Lamine Yamal tumzungumzie sasa. Kuachana na hayo yote, kuachana na Ronald Araujo kuaffect timu ya Barcelona. Mi kivyangu tu Araujo hafai tu kucheza, hafai kuanza basi, hafai nafasi ya kuwa mchezaji wa kuanza, yani kukua kwenye first list ya Barcelona ya. Ila Lamine Yamal, kuachana na hayo yote, kuachana na Ronald Araujo nini guys, namba 10 machi ya kwanza akivaa 10 mgongoni, aliweza kutoa pasi ya kwanza kwa Raphinha ambayo ilileta bao la kwanza la FC Barcelona, na akaweza kufunga bao lake ye mwenyewe ambapo alikuwa alilitafuta sana, alikuwa alitafuta guys, alilitafuta kabisa, ila alikuja kuipata mwishoni mwishoni kabisa, yani kumebaki masekonde machache tu. Yeah, mi niseme guys, Lamine Yamal aliweza kutuonesha tena nyingine sura yake ya, na mi niseme tu ni vema kuweza kufunga bao kwenye mechi yake ya kwanza akivaa namba 10 na kutoa assist. Ya, ni performance nzuri sana kama mtu ambaye iko na gombania Ballon d'Or ya huyu mwaka. Ya, subiri tuone itakuwaje, ila kwa Barcelona ni hivyo. Mimi siwezi kuzungumzia mengi, utaniambia kwenye comment na wewe umeonaje. Yeah guys, na usisahau kusubscribe. Msisahau kusubscribe guys, yeah. Na kukumbusha tu ka comment, ka like na subscribe. Yeah, tuendelee na match ya Man City. Man City ambapo ilikuwa inacheza na Wolves. Match ilikuja kuisha mabao 4-0 kwa faida ya timu ya Manchester City. Yeah, hapo hamna surprise yoyote. Yeah. It's evident. Yeah, it's evident. Mimi nafikiri tu Man City kuweza kufunga mabao 4-0 hii Wolves, sioni kama kuna surprise, ila tu niwaambie kama Erling Braut Haaland aliweza kujipatia double, alishinda mabao mawili. Ya ndo cha kuzungumzia, yani kuonesha kama huyu Haaland yuko vizuri kabisa kwenye mechi zote za kufungua ma season ya. Ukimwona season iliyopita, ukimwona hii season, Haaland ni yule yule. Kwenye mechi ya kwanza anapaswa a react, aoneshe kitu, na akaweza kujipatia double, goli mbili ambazo zitamsaidia kwenda kwenye course ya mabingwa wa Premier League. Nafikiri kama Yeah, hamna surprise yoyote. Na machi ya tatu Chelsea imeweza kutoka sare na timu ya Crystal Palace bila bila. Yeah, guys, na hapo sina mengi ya kuzungumzia. Mi nafikiri tu walicheza vizuri, siwezi nikasema eti Chelsea ilikosea wapi au Crystal Palace ilikosea wapi. Yeah, wote walicheza tu vizuri, walikuwa na mechi nzuri, ilikuwa ni mechi nzuri, wote wacheza vizuri, wachezaji wote walikuwa vizuri, wakina Eze. Ila tu niseme guys, inasikitisha kuona huyu Eze atakuja kutoka kwenye hii klabu ya Crystal Palace, ila inasikitisha kwa mashabiki wa Crystal Palace, ila inafurahisha kwa mashabiki wa Arsenal ambayo ataenda kujoin hivi punde. Tusubiri tu informations zitatuambia nini, anaenda au haendi, ila percentage nyingi ni ya kwenda Arsenal kutoka huku Crystal Palace. Na mi niseme tu Chelsea nayo kwa upande wao, Cole Palmer akuwa fresh, akuwa vizuri, ila tu kwenye ya mi niseme tu ni safi tu waliweza, kwa sababu Crystal Palace sio timu ndogo, nadhani nyewe wenyewe mnajua. Community Shield mmeona Liverpool ameona nini? Mmeona Liverpool ambacho amechokiona. Crystal Palace sio timu ndogo ya mimi nafikiri walicheza Chelsea, wasihuzunike sana. Hii Crystal Palace sio timu ndogo, ni timu kubwa. Kutoka sare 0-0, yani bila bila, ni sio maajabu, na mimi naona tu ni sawa tu yeah. Kizuri tu walicheza mchezo mzuri, iwe Chelsea iwe Crystal Palace. Yeah guys, na mechi ya kufuata ni Man U, Manchester United, ambapo ikuja kucheza na timu ya Arsenal. Mechi ya kuja kumalizika bao 1-0 kwa faida ya timu ya Arsenal kwa uwanja wa Old Trafford, uwanja wa Man U, uwanja wa Manchester United, ambapo yeah guys, bao likuja kufungwa na huyu Calafiori, yani kwenye first half, na mechi ikaja kumalizika hivyo hivyo 1 bila. Yeah guys, Arsenal iweza kushinda hii mechi, ila ni kushinda tu kwa kushinda. Guys, Manchester United ilicheza mchezo mzuri, ilikosa tu ma chance. Manchester United ilikosa chance, ila mchezo mzuri kwa nayo kabisa. Manchester United kunaona ni Manchester ambayo inafanya ma combinations, ni Manchester United unaona kwamba inacheza, inabadilisha mpira, inaleta kwa upande, inabadilisha huyu upande, yani wachezaji wako fresh na wengine naweza nikasema kuachana na defeat ya bao 1-0 kwa Manchester United dhidi ya Arsenal, Mbeumo, Bryan Mbeumo aliweza kuonyesha kiwango kikubwa sana, aliweza kuperform, aliweza kuonyesha kwamba anaweza. Alipiga mashuti akaondolewa, aliweza kueliminate. Unaona anapanda, anafanya nini? Unaona kama Bryan Mbeumo yuko fresh kabisa, yuko vizuri sana. Na Matheus Cunha, yani nilikuwa nazungumzia hawa wachezaji wa mpya mpya, na sio kwamba ni wa mpya mpya tu, ni wenyewe ndo walionekana guys. Matheus Cunha alionekana sana, Bryan Mbeumo alionekana sana. Mimi niseme tu congratulations kwa Manchester United kwa mchezo, hata kama waliweza kupigwa, ila congratulations kwao. Mimi nafikiri watafanya vizuri kwenye machi ya kufata kwa sababu Bryan Mbeumo aliweza kuonyesha kiwango kizuri, Matheus Cunha, Bruno Fernandes na yeye aliweza kuonyesha kiwango kizuri, na huyu Patrick Dorgu na yeye pia. Yeah, mimi niseme tu congratulations kwa Man U, nafikiri watafanya vizuri kwenye machi ya kufuata. Na machi nyingine ni Liverpool ambapo ikuja kufungua season. Ni Liverpool ambayo ifungua EPL ya huyu mwaka kama EPL, ambapo iweza kushinda mabao 4-2, ila kwa tabu guys, ila kwa tabu, maana Liverpool imeweza kufunga bao 2-0, ila huyu Semenyo bao la kwanza ilifungwa na Ekitike kwa upande wa Liverpool, na bao la pili kuja kufungwa na huyu Cody Gakpo, ambapo Zote zilikuwa ni bao nzuri nzuri tu. Unaona hawa Cody Gakpo na Ekitike kuna namna fulani wanaelewana sana. Yani Ekitike wanamtia kwenye point, anacheza namba 9, Gakpo huku akiwa ni winga anacheza namba 11, ila kuna jinsi wanakuwa wana exchange ma position, yani wana exchange ma positions na unaona kwamba wanaelewana sana. Yeah guys, huyu Semenyo sasa Liverpool imekuwa imefunga bao 2-0, akaja kagomboa zote, yani kufika dakika ya 85, 88 kwanza, 88 ilikuwa ni bao 2-2. Huu Federico Chiesa ambapo alikuwa anamaliza kuingia akapatia ushindi timu ya Liverpool bao la tatu, na bila kukawia counter attack Mohamed Salah akaweza kujishindia naye bao lake la kufungua, ambapo guys tu niwakumbushe Mohamed Salah hakuna hata match moja kwenye timu ya Liverpool Premier League ya kufungua season hajawahi kufunga. Yani kila match ya kufungua season kwenye timu ya Liverpool EPL, Mohamed Salah akiwa uwanjani ya amefunga bao, jua kwamba amefunga bao. Yeah guys, na machi nyingine ambapo ikuja kucheza jana usiku kabisa, ikuja kucheza Sunday, machi niseme ya kufunga weekend ilikuwa ni mechi ya Atletico Madrid dhidi ya Espanyol Barcelona. Machi ikuja kuisha 2-1 kwa faida ya timu ya Espanyol Barcelona. Yeah guys, mimi niseme hii timu ya Atletico Madrid wachezaji ni wengi sana, ila ona usajili wa Atletico Madrid, usajili unatisha, ila uwanjani wakifika hawatishi tena. Guys, mimi niseme kwamba hii inakuja tu kumaffect Julian Alvarez. Julian Alvarez anacheza mpira mzuri, mpira uko soft, mpira ambao unaeleweka kabisa, ila wachezaji ambao wanacheza nao ndo wanakuja kum. Guys, mi niseme tu hii Atletico Madrid iweze kubadili vitu vingi sana. Guys, kuachana na hayo yote, kuachana na kipigo cha hii Atletico Madrid, Julian Alvarez kama Julian Alvarez aliweza kuonyesha uwezo wake. Julian Alvarez aliweza kuonyesha kama anaweza, alicheza mpira mzuri sana. Julian Alvarez anarudi nyuma, anachukua mipira, anapandisha. Julian Alvarez alifunga bao vizuri sana, mpira wa kutengwa, mpira wa kutengwa kabisa, bao nzuri sana from Argentina, Julian Alvarez. Yeah guys, mi niseme sina mengi ya kuzungumza, ila huyu Giuliano Simeone, hawa kina Julian Alvarez walicheza mechi nzuri sana. Ila guys, mwingine mtu wa kuzungumzia ni Griezmann. Griezmann, yeah, Griezmann. Guys, Griezmann ameisha kabisa. Hatoke tu kwa Atletico Madrid. Griezmann ameisha. Yani hii Atletico atakuwa anacheza, ila baada ya Griezmann kuingia uwanjani ndo vitu viharibika kabisa. Ndo vitu viliharibika. Ni mtu anaharibisha mipira, ni mtu hawezi, hana tena zile nguvu za kurudi eti akuje kujaribu kurudisha mpira ambao aliopoteza, eti afanye nini? Griezmann atoke huku Atletico Madrid, atafute timu zingine labda huko Uarabuni, sijui, ila Griezmann amesha. Yeah guys, na kama nilivyowaambia msisahau kusubscribe. Mimi nadhani naweza nikamalizia hapa, mtaniambia kwenye comment na nyinyi mmeonaje match hii weekend imekuwaje? Weekend ya kwanza kabisa ya kufungua seasons kwenye pande zote za maligi, iwe Premier League, iwe La Liga, iwe Bundesliga, iwe Ligue 1, ile iwe sijui huko pote waifungua guys. Mi nafikiri tu mnaweza mtafanya subscribe guys, nawapenda sana na nyinyi nafikiri mnanipenda. Kwa hiyo mfanyeni subscribe na waomba guys.